Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali.
Katika hali isiyotarajiwa, Young Africans imeingia kwenye mgogoro mzito ambao ni wa ndani ya klabu kuhusiana na wachezaji wawili ambao tuliripoti hapo jana kuhusiana na sekeseke lao ambalo lilikuwa linaendelea. Unajua kilichotokea kule katika klabu ya soka Young Africans ilikuwa ni swala la nidhamu ambalo limeshawakumba watu wengi, lakini kipindi hiki au muda huu ni zamu ya wachezaji wawili ambao ni Delson Aurelio Laurindo Maria Depu pamoja na Chadrack Boka Isaka Isaka Mayday Mayday. Sasa hawa ndio ambao wameingia kwenye 18 za Engineer Hersi Said. Kumbuke kwamba Young Africans wana utaratibu wao katika klabu ambao ukiuvunja huu wapo lazi hata wakuache kabisa. Kama utakumbuka kipindi fulani Stephane Aziz Ki alikuwaga wa moto kweli kweli, lakini alishindwaga kuendana na mifumo ya Young Africans wakati ambao Stephane Aziz alikataa kabisa kuwa anaongozana na timu, lakini akawa anatembea na private jet, yani kwa maana yake kwamba wao wanaenda wanatangulia, yeye anakuja na jet private. Sasa hicho kitu kiliwakwaza Young Africans na wakaamua kumwambia bwana, hakuna mkubwa kwenye klabu, yani star wa timu hapa ni engineer peke yake, wengine wote ni machawa kama machawa wengine. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ili uwe miongoni mwa familia ambayo ina nidhamu katika kikosi chetu. Hatuhitaji mtu kuweza kuvunja sheria na kanuni za klabu yetu, kwa sababu tunaijua Young Africans wapi tumetoka nayo na wapi tunapaswa kuendelea nayo. Kwa hiyo kinachotakiwa paka hivi sasa ni kila mmoja asimame kwenye haki, sheria na misingi imara. Sasa moja kwa moja Chadrack Boka pamoja na Delson Aurelio Laurindo Malie Depu, kilichotokea ni kwamba wao taarifa ziliripotiwa kwamba ni majeruhi, kwamba wana majeraha. Sasa walikuwa wanahitaji uangalizi. Ni kweli hakuna ambaye anakataa hili, lakini changamoto ni kwamba Young Africans kama sio mgonjwa, yani wewe sio mgonjwa wa kudumu au daktari hajathibitisha kwamba unahitaji muda wa kupumzika, kukaa upatiwe matibabu, unapaswa kufuata sheria na kanuni za klabu. Kwa maana ya timu inaposafiri, hata kama ni majeruhi, lazima uongozane nao ili ukatazame mechi walau kuwapa morali. Ndio sheria na kanuni ambazo Young Africans walikuwa nazo. Sasa baada ya hapo sasa, baada ya wao kuwa wamefanya hivyo, kilichokuja kutokea ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wamecheza michezo yao yote miwili, Chadrack Boka pamoja na Depu wote hawajaweza kutokea hata siku moja katika kikosi cha soka cha katika kikosi cha Young Africans na katika mechi zote za Young Africans, jambo ambalo lilitafsirika ni utovu wa nidhamu kwa kikosi cha Les Galacticos the Green Yellow Army, jambo ambalo sasa Young Africans walianza nalo kulifanyia kazi katika hali ya utetezi, katika hali ya ukombozi. Jambo la kwanza, Young Africans wamewaambia kwamba hamtalipwa mshahara ndani ya mwezi mmoja, yaani ndani ya mwezi mmoja mtacheza bure kabisa, hakuna kulipwa, yaani hakuna mtakachokipata kwenye kikosi cha Young Africans. Na hii ni kuboresha nidhamu ya mtu na sio kawaida. Sasa jambo ambalo Young Africans linawaumiza zaidi ni kwamba Delson Aurelio ni kweli wale ni majeruhi, lakini kuna namna watu au wachezaji wanajifanya au wanajikuta ni mastaa zaidi kwenye timu. Young Africans ina safari ndefu kuweza kufikia ndoto na mipango na sheria na kanuni ambazo wapo nazo. Kwa hiyo linapotokea swala la umoja, Young Africans wanahitaji kuwa compact ili waboreshe njia na kanuni za utekelezaji katika.